Matendo yako, tumaini lako mahala au pahala sahihi, unakuwa na faida kubwa ya kutunza ushuhuda wako, kwa sababu vurugu zitakapotokea, mafarakano yatakapotokea, changamoto na misukosuko itakapotokea juu ya imani yako, kama umejenga kwenye mchanga, ni lazima itaterereka, lazima itaterereka na wewe mwenyewe utarudi nyuma. Lakini kama umejenga kwenye mwamba ambaye ni Kristo mwenyewe, imani yako haiwezi kurudi nyuma. Ushuhuda wako hauwezi kupungua. Utaendelea kuamini, utaendelea kuwa mwaminifu, utaendelea kutumaini katika kile ambacho unakiamini. Na utakapokuwa unaendelea kuamini, ushuhuda wako ndio utakuwa bora zaidi na utaendelea kuwa wa thamani. Ukiwa wa thamani, ina maana utakulinda na kukutunza wewe kupitia jamii, lakini kupitia watu wote wanaokuzunguka. Na ushuhuda wako ukiwa thamani, unawavuta watu wengi kuja kwa Kristo wa Bwana. Kwa hiyo natamani wiki hii tuzungumze habari za ushuhuda wetu, kwamba ili mtu awe na ushuhuda ni lazima apitie hatua kadha wa kadha. Hatua zenyewe ni kuanza kutengeneza mambo yaliyoharibika, kwa sababu ushuhuda ni swala la process, ni swala la kila siku. Ushuhuda wa Kikristo ni sawa sawa na mtu ambaye nyumba yake imeharibika, sasa anataka iwe nzuri. Kwa hiyo unatengeneza, na matengenezo ndio ushuhuda. Na katika somo hili ushuhuda wetu ni zao la neno linalozungumza matengenezo, ni ushuhuda wako. Matengenezo yoyote.